Unajua nini mwanangu? Yaani katika watu ambao wana binadamu, wewe naye pia umo. Kwanza umeniachia msara mkubwa sana, yaani msara mkubwa. Yaani mpaka unavyoona mimi hapa sasa hivi. Yaani na msara mkubwa sana. Eh? Yaani mwanangu katumia utu wangu mimi wote. Eh? Nikafight nikaukabidhi hela mwanangu, nenda kapambane. Umezama mbele mwanangu, napiga hela kuja kupewa story mwanangu, nakula maisha tu mtoto wa kiume. Unakula maisha simple tu yani. Alafu mimi huku mwanangu mimi nahangaika. Eh? Alafu mwanangu muda huo umesahau kwamba mimi ile pesa nimeitoa wapi? Nimeiba kwa mdudu.
Okay, najua kweli unahitaji hela yako, mbona uliniwezesha nikiwa kama rafiki yako. Mimi kiukweli nilitoka nikazamia meli nikafika mpaka Washington DC. Nimefika kule nikakamatwa.
Baada ya kukamatwa
Baada ya kukamatwa pale tulikuwa tumewekwa tu mule selo, ingawa tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa tunaangalia TV mule kule Marekani. Unajua ukikamatwa unaangalia TV, unasoma magazeti, lakini nilikuwa nimefungwa. Akatokea mtu mmoja tu raia wa Tanzania ambaye anaenda kufanya kazi kule Marekani, mwanamke, akanitetea mimi kwa sababu alinielewa. Okay, ndio akanirudisha kwa Tanzania na mimi nikawa naishi kule, nikawa nalelewa. Kwa hiyo nilikuwa bado naweka mambo sawa, sina jinsi my friend, na nimefukuzwa kule, nilifumaniwa bro.
unaongea una aibu kabisa. Au nini kwa kule nikakamatwa, nikapelekwa sero. Story nzima naijua A to Z. Sasa kikubwa ninachohitaji mimi ni hela ya kwangu. Na unajua kabisa fika ile hela ilikuwa ya mwanangu mdudu. Sawa? Eh? Sasa sikia. Nisubiri pale nyuma, umesikia? Ngoja kwanza kwanza shemeji yako afu baadaye nisubiri hapo hela yangu naitaka. Sikia. Nataka hela yangu. Nikukuta hapo nyuma nakuja. Ngoja niongee na shemeji yako.
Hivi wewe yaani umepika chakula chote umekula peke yako, mimi hata hujanibakishia. Mimi naenda huko nahangaika na danga natafuta hela kwa ajili yako, alafu wewe unakula kila kitu, hujiongeze hata kufanya usafi ufanyi. Yaani upo huyu mwanamume wa aina gani jamani? Nikulee tu nikulee pasipokuwa na msaada wowote. Mpenzi, nimechoka sasa. Nasemaje? Toka nje!
Hapana, hapana mpenzi wangu jamani. Nilikuwa nasikia njaa. Nimepika kweli chakula lakini sasa nimejikuta nimekula chote, njaa ilikuwa inaniuma sana. Hebu nisamee mama yangu.
Nimesemaje? Toka nje kanitafutie na mimi chakula.
Ati mimi natoka naenda wapi jamani? Eh?
Toka, toka, toka!
Jamani, unaniua jamani.
Nenda kanitafutie unga na
Ai!
toka, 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 toka!
Sawa sawa, hebu kwanza nisikilize mpenzi wangu, nisikilize jamani. Eh? Sasa nikitoka mimi naenda wapi basi? Hmm? Sasa mimi nilikuwa nasikia njaa ndio maana nimekula chakula chote. Kwa hiyo sasa usije mimi nitakupikia tena kwa mara ya pili.
Ndio nenda sasa nje kaniletee hiyo mboga na huo unga. Toka, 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 mshenzi we, toka! Na nasemaje? Sitaki kuiona hiyo sura yako mpaka uje na chakula hapa ndani. Hivi unajua mimi nilichokifanya huko? Unakijua?
Hebu nisikilize mama yangu.
Unanijuaga nikikasirika, we mwanaume, jinsi nilivyo. Sasa sitaki nikutie aibu, majirani wote wajue kwamba wewe king'asti. Sijui unanielewa?
Basi hebu nisikilize mama yangu.
Sitaki sura yako, ninachotaka kaniletee chakula. Oh, unajua mimi kazi nilofanya huko. Hebu kaniletee chakula uje kula makombo saa hizi, mjinga wewe.
Wewe unacheka nini mwanangu? Unaona raha, si ndio eh? Haya maisha unasababisha wewe. Yaani mimi kwa sitaki mimi niishi hivi mzee. Mwanangu nazingua kinoma sana ise. Yaani mimi we mangu mimi umeniponza. Sikia, nataka hela yangu.
Okay, najua, lakini wewe una matatizo na mimi pia na matatizo. Umeona jinsi nilivyo, niko naomba unistiri tu, unipe nguo nivae, niende nyumbani kule. Najua nikishavaa nikienda pale nyumbani, mimi najua mke wangu atanisamehe tu, hizo hela mimi nitakulipa. Naomba unisaidie nguo tu nistiri, sijui naenda vipi na siwezi kwenda nyumbani hivi.
Sikia, sina cha nguo wala cha nini. Toka kwangu. Umesikia? Afu nikija huko kwenu nataka hela yangu. Nitakuzingua, sawa? Potea basi mwanangu, vipi? Oya, nasemaje? Hata ya mateso ambayo mimi napitia, hata kama wangu ukinitoroka.
Mamako anataka kailipa hiyo hela.
Dunia imenionyesha ganda la ndizi, umenitega njiani niumie, kumbe we ganda la ndizi. Oh.
Halo, we Shabani. Hivi we Shabani unanichukuliaje? Kwa ukiniangalia unaona umri wako tunafanana mimi na wewe. Yaani mimi nimenunua gari, nimejichanga changa hela yangu ya ngama kama unavyojua. Mimi sieleweki. Watu wananijua mimi kula kwangu kwenyewe heka heka, nikasema lazima na mimi nivimbe na gari. Nimechukua gari. Babu, gari gani boko hii? Shabani usiletee uni. Mimi mwenyewe dalali kinoma, afu dalali sianza leo, sianza juzi. Nimeanza dalali hata kabla baba yako hajazaliwa, mbwa wewe. Gari gani ile nitafutie Shabani? Eh? Hivi gari kweli nalichukua naingia nayo rodi, gari linamaliza mafuta ya 100,000, 100,000 Shabani kweli eh? Mambo gani unanifanyia Shabani ndugu yangu? Mimi nilijua wewe ndo mstiri wangu, hela zangu nimejichanga changa mimi kama unavyojua mimi kula kwangu kwenyewe heka heka, lakini nimejichanga changa nikasema mpaka nimiliki gari. Shabani unaletea miuni kwenye gari eh? Hapana, unaogopa Shabani, muongo wewe, muongo mkubwa wewe, mchenzi kabisa. Hivi hili gari wewe unasema hivyo wakati gari mimi nalijua, gari naliona. Shabani, nisikilize nikwambie. Shabani, naomba unirudishie pesa zangu, la sivyo nitakupiga majini 60. Hilo jini moja linakuwa kila muda ukitembea tu kidogo tu linakuvaa, unajikuta uko ndani ya gari wakati umetembea. Tutakosana mimi na wewe. Sitaki bwana, tutauziana ubaya na mimi mwenyewe ubaya ninao hapa. Jini la pili nikikupiga pap, unajikuta uko chumbani kwangu, alafu bila nguo, alafu nguo ninazo mimi, ndio utajua kitakachoendelea nini. Mimi mwenyewe msela kama wewe, muuni tena kitambo. Shabani, mimi usinidanganye bwana, mimi nataka wakati mimi gari ndo naliona.
Habari yako?
Eh? Salama. Ngoja kwanza Shabani, ngoja. Bwana, karibu sana.
Asante za majukumu.
Mungu anasaidia bwana, mchaka mchaka kama unavyotuona eh? Eka eka. Alikai hili moja, alikai mbili, alikai, tupo eka eka, mchaka mchaka. Karibu sana.
Samahani kaka, nilikuwa natafuta dalali. Nikaulizia ulizia, nikaelekeza, nikaambiwa ni dalali mzuri sana, unaweza ukanisaidia.
Sana. Yaani kama wamekuelekeza kwenye masuala mazima ya madalali, kwanza huu mtaa wote hakuna dalali yoyote anayeweza kanikizi mimi. Eh? Dalali wote wanafariki hapo. Mtu akijiita yeye dalali anafariki. Mimi ndo dalali mwenyewe. Umenielewa? Kwa hiyo wewe welcome, sema jambo lako, kama kuna business tunaifanya chap chap.
Sasa mimi nilikuwa nina shida moja na nyumba yangu, nilikuwa nahitaji mpangaji, lakini kuna mtu yuko pale, kuna mama yuko pale ananisumbua sana sana, yani hataki kutoka. Kwa hiyo kama inawezekana unitafutie mpangaji, tunaondoka naye mpaka pale na vitu vyake, alafu yule mama naye anatoa vitu vyake anaondoka, kwa sababu anilipi kodi.
Hao Waswahili hao wamama Waswahili, kwa nini wakusumbua kwenye kodi? Tena hao wamama ukiwafuatilia background yao ya nyuma, hao wametokea huko Msavula Chole. Umeona? Huko ugali wanakula na matope huko ndio wametokea wao. Kwa nini anang'ang'ania nyumba ya mtu? Eh?
Yaani mpaka kunitukana ananitukana yeye pamoja na mwanaye, kisa nyumba yangu nadai kodi tu.
Kwa hiyo sasa wewe unataka kufanya sisi tumfanyie kolabo.
Ehe, ndo navyotaka hivyo hivyo, na ndio maana nimekuja kwako unisaidie. Yaani kama inawezekana kumpata mtu hata leo, aende pale, twende pale, aende akaingie.
Hilo limeisha. Chap chap tunampiga kolabo pap pap, ataondoka yule. Na kama hajaondoka yule, mimi mwenyewe uwezekano nao na baba mpango wangu naenda nao mpaka pale. Atatoka yule. Yaani atatoka hata kwa vita.
Utakuwa umenisaidia kakaangu. Basi nashukuru, ngoja niende, jitahidi basi.
Wewe usijali, pale chumba kipoje pale? Yaani nyumba yako ipo vipi? Ina vyumba vingapi ndani?
Vyumba viko sita.
6. Vyumba vyote hivyo hapa anang'ang'ania. Huyo king'ang'a huyo, sikiliza, hilo jambo limeisha, niachie mimi. Mimi ndo nitalifanya kila kitu. Leo leo au kesho nakuonaga pale kwa Mpemba, wewe ndo unapokaa pale.
Pale pale unaponiona.
Ndo pale hilo swala limeisha. Wewe niachie mimi hilo kazi. Ukitaka kunipata unipate hapa. Nilikuwa na gereji pale mbele lakini nimeihamisha, nipo hapa sasa hivi. Sawa eh?
Sawa, hamna shida.
Usijali.
Haya, bye.
Haina shida.
Vipi mama mtu? Kama kaa uko poa? Mbona kinyonge?
Da, wewe acha tu. Yaani mwanao anazingua kama nini yani. Yaani mwanao ananizingua mpaka najisikia ovyo yani. Siko poa. Jana kuna issue ilitokea pale nyumbani kidogo. Kuna mvulana hivi alikuja, jifanya kama amevaa nguo za kike. Amekuja pale amevaa nguo za kike, amenigongea, mimi nimetoka, nilivyotoka nashangaa katika kuzungumza zungumza naye hivi akiwa ananitongoza, si mwanao katokea bwana. Alipotokea mpaka pale kamletea miayusho miayusho nini, wamezinguana, mara kaingia naye ndani. Mimi nikaona sawa, tumeingia kule ndani, lakini amemzingua zingua kule ndani hakufanya chochote. Tukatoka mpaka nje. Kutoka nje mimi nikajua ameisha. Kumbe yale mambo hayajaisha, mwanao kama ende eti. Anahisi mimi yule mtu ambaye amefanya makusudi, mimi ni mtu wangu natoka naye pale pale nyumbani. Yaani amenipiga pale, unaambiwa mpaka nimezimia, atokea mchungaji ndo anakuja. Yaani mimi nazinduka tu namkuta mchungaji ndo ananiombea nini, nazinduka mimi najua nimefanya kwa nguvu ya Mungu. Eh? Sasa mimi niko naomba kitu kimoja. Naomba ukaongea na rafiki yako, mwambie mimi nampenda sana sana mzee wa misumari, lakini naomba kitu kimoja tu. Ongee naye, aache basi mambo ya kupigana. Mbona mimi yani mambo hayo naisema mimi sina kabisa mambo hayo. Na siwezi kumfanya kitu. Yaani mimi jinsi ninavyompenda mzee wa misumari, hata angetokea nani, mimi siwezi kumkubali mtu yote zaidi yake. Naomba kaa chini ongee naye. Wewe unanijua. Kwa naomba uongee naye.
Nakuelewa mama mtu.
Mimi sina mambo hayo ya kiuni. Mimi nampenda tu yeye. Basi naomba ukae ongee naye, tuishi kwa amani. Maana imekuwa kila siku ni sisi tu tunasema. Tukiachana na tabia zake za ovyo ovyo tena basi anakuja mpaka huko. Hebu ongea naye bwana, unajua yeye ndo mwanao.
Naelewa hiyo mama mtu.
Yaani mkiongea mimi najua mtaelewana sana.
Basi sawa mama mtu, taongea na mzee wa misumari, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo ondoa shaka katika hilo, au vipi mama mtu?
Basi poa, maana fresh mimi maana nilikuwa nakuja kwako hivi.
Au vipi? Sawa.
Lakini sasa kwa sababu tumekutana hapa njiani nashukuru sana Mungu.
Kitu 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 cha mjani, kitu marohani, kitu cha chumbani, za minyama minyama ndani. Yaani kwa demu wangu hapa ni live, yaani live. Yaani mwanamke wangu mimi yani sasa amezaliwaje? Yaani mtoto anabonge la shepu. Alafu na wakati mwingine naumia, nashindwa kumwambia, naamua kukaza. Unajua tena minyama tu. Vijana.
Habari yako?
Poa vipi?
Poa. Mzee wa misumari.
Ndio mimi nakusikia.
Mzee wa misumari. Mara nyingi nilikuwa natafuta muda wa kuzungumza na wewe lakini nilikuwa ninakosa. Ila namshukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kuonana na wewe. Unajua nini? Yaani wewe ni kijana mzuri sana. Yaani una muonekano mzuri sana. Yaani una kila sifa ya kuitwa mwanaume wa mtu. Yaani nashindwa hata namna gani ya kujielezea. Okay, nisiende mbali. Mimi binafsi nimetokea kukupenda.
Du, kweli. Eh, hii kweli mwanamke ananipenda.
Ni kwamba siku zote hisia huwaga hazichagui.
Safi. Unajua ukizungumzia hisia zako sio vibaya. Yaani hivyo unavyojisikia. Au una kichupa tu kukipasua tu afu ile tap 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 kule. Oh,
Hapana.
okay, no sweat. Unajua hapa unavyoniambia sio kama sikuelewi. Utakuta nakuelewa. Lakini hapa nilipo mimi na stress zangu. Unajua nimeagiza mzigo kutoka Zanzibar. Mpaka sasa ninavyokuambia mzigo umekuwa bandarini. Alafu mchawi sasampa. Yaani hapa nipate hela nauli kuchukua mzigo kuleta hapa. So mimi naona labda cha ziada. Kama labda utakuwa labda na chochote kitu nini ili uweze kunisupport hapo. Alafu mimi tutalimaliza hili swala. Najua nitakaa chini nitafikiria fresh.
Kuhusu hilo sijali.
Kwa hiyo kwenye pochi yako hii tu 10,000 rafiki yangu. Ndio hii tu na nyingine.
Ndiyo, hiyo yenyewe ndio ilikuwa baki kama akiba yangu kwa leo, lakini kwa vile ni wewe hitaji la moyo wangu umehitaji, sina jinsi, nimeamua tu nikupatie.
Haina noma. Ah, afu nimekumbuka. Sio utakuwa unasaliwa hapo, nisaidie nimpigie huyu jamaa kwa sababu lazima niwasiliane naye nijue yuko wapi, mradi nikichomoka hapa ndapata mzigo wangu kisha nabaki.
Kwa bahati mbaya, wakati natoka nyumbani simu yangu iliishiwa moto, hivyo niliacha chaji nyumbani.
Basi haina noma. Unaishi wapi?
Naishi bondeni, kutoka hapa ni kama nyumba ya sita.
Oh, okay, no sweat, achana. Kama vipi hata muda mwingine ukisharudi nyumbani ushatulia tulia, utapanga hata baadaye nini, ikiwezekana nikuelekeze sehemu uje. Kuna sehemu fulani hivi ukikatisha unauza miogo, kama unapajua njia hii ukienda mbele hivi kuna sehemu unauza miogo. Kama vipi pale tukutane hata mida ya jioni au saa moja moja, au unasemaje?
Okay, basi nimekuelewa.
Ah, poa. Fresh.
Bye.
Haina noma. Bado mwingine bwana. Kidemu chenyewe chembamba kimekauka. Matako yenyewe vibanio, alafu tena nitaka. Nangejichanganya kunigea simu ile leo. Basi bwana demu wangu, demu mtoto shepu hiyo, zigo. Ukifocus ana focus. Ukijifanya fundi anafanya taratibu tu, uzito wake tu. Oi.
Yaani ndugu yangu imekuwa kama baraka kwa sababu unavyouona huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Nikasema wewe ni ndugu yangu, umeniambia mimi nitafute nyumba. Naliachaje hili jambo? Naliacha tu wima wima. Lazima mimi nilipambanie bwana.
Naam. Kwa hiyo ile nyumba iko fresh, ina gypsum, ina choo ndani, kila kitu.
Yaani hadi kuongea yenyewe naogopa. Yaani kukuambia tu naogopa kwa sababu ile nyumba bwana ni nzuri. Nyumba niliyoipata imetulia. Nyumba ina vyumba kibao, alafu ile nyumba nilichokipendea hawajaweka kona kona. Yaani ile nyumba sio ya kona kona. Ile nyumba ukiingia sebule kubwa, chumba kiko hapa, chumba kingine kiko hapa, chumba kingine kiko hapa, alafu wamezuia sasa hata kama watoto wapo, mkiwa ndani kuna vitu vingine vinaendelea, watoto hawezi kusikia. Yaani nyumba la uhakika ndugu yangu, lile jumba kama limetokea South. Ndo nimekutafutia wewe ndugu yangu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Unapokunya wewe mimi nakojoa. Ndugu yangu sana wewe. Tena sana zaidi ya sana, siwezi kukudanganya. Kwa hiyo ile nyumba mimi nimekuchagulia wewe na wewe ndio uende ukaishi. Yaani blaza kila kitu. Alafu nikwambie sasa ile nyumba ukiangalia kwa juu hivi simbodi yake inataka kufanana na anga nyeupe piu, yaani inaonekana ya sasa hivi kabisa ile simbodi. Ukiangalia chini tiles nyeupe, tiles mixer kujiona. Alafu mwenye nyumba alichokisema mwezi unaokuja atafanya kitu kimoja. Kitu cha ajabu ataweka pale, itakuwa kama la flood, alafu atatia vioo pale, inakuwa kama madaraja ya vioo kule China wanaovukavuka.
Ah, kijana kijana kijana.
Ndugu yangu, mimi sitaki kuongea kwa maneno, mimi nataka wewe mwenyewe pia ujionee macho kwa macho, nyama kwa nyama. Huku baba, huku babangu.